Kwanza mimi nawaambia nawakumbusha Watanzania ni vyema tukatumia kipindi hiki kutafakari, kuchuja, kusikiliza, ili tunapofika wakati wa kutaka kuamua tuamue kwa busara. Wanasiasa, hasa wanasiasa wa vyama vya upinzani, wamekuwa wakitumia wafuasi wao, wakitumia ushawishi wao kwa wafuasi wao kuwapeleka vile ambavyo wanaona wao inafaa. Mfano, makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu Heche kwa kipindi kirefu sasa amekuwa akitumia ukubwa wake kwenye chama kuwasukuma na kuwalazimisha wenzake kufuata matamanio yake na si matamanio ya chama chao. Kwa mfano, tunavyozungumza mimi na wewe, Heche ameshiriki majaribio kadhaa kuzuia ifike mtu kama Heche ili yeye aendelee kujinufaisha. Tunavyozungumza mimi na wewe, Heche, Lissu, I mean Heche, Lema, Sugu hawazungumzi lugha moja. Kwa nini? Kwa sababu kina Lema ambao walishirikiana na Heche miezi kadhaa nyuma, sasa hivi nafika mwaka kumng'oa Mbowe, Heche amewageuka wenzake, yeye anataka kumiliki maridhiano, anataka kumiliki mijadala yote ya Chadema, anataka kumiliki kila kitu kinachohusu mijadala kwa maslahi ya chama chao. Na watu wanamuona Heche, wamemuona akiwa wanakuwa naye, wanamuona kwamba mtu ambaye kipato chake akiambiwa akielezea hawezi kukielezea. Maana yake nini? Maana yake Heche kwa kushirikiana na marafiki zake wa ndani na nje ya Chadema, wa ndani na nje ya serikali, wametengeneza kamkakati ka kumnufaisha yeye ili amdhibiti Lissu. Na juzi wenye viti wa mikoa wa Chadema wamekaa, wamefanya mkutano wao kupitia mtandao na wameazimia mambo kadhaa. Moja kati ya walioazimia ni hili la kuto kukubaliana na Heche na wenzake kuendelea kuwatumia kama daraja. Kwa hivyo ukiniambia mimi nitoe mtazamo wangu, nitawaambia Watanzania hawa viongozi wa vyama vya siasa ni watu wa kuangalia, hasa viongozi wa upinzani. Ila sisi Watanzania lazima tunavyowasikiliza tuchanganye na akili zetu. Kwa mfano mwingine, wewe unafahamu kwamba mwenyekiti wa Chadema Lissu, pamoja na kwamba ni mpinzani anapinga CCM kila siku, unafahamu kwamba mmoja kati ya watoto wake amezaa na mtoto wa kiongozi mkubwa wa CCM. Unafahamu kwamba yani Lissu huyu anaosema CCM haifai, anakaa kikao na familia, akirudi kwenye familia yake, mkwe wake ni mmoja kati ya watoto wa mmoja, ni mtoto wa mmoja kati ya viongozi wakubwa wa CCM. Manake nini? Manake maisha yetu sisi ya kisiasa, maisha yetu ya Watanzania, kama daraja ya kufanikisha malengo yake ya kutengeneza fedha, ni vyema akatanguliza mbele maslahi ya taifa. Hakuna story tena saizi kwenye taifa kwamba palitokea shida, kila mtu anajua. Kwa mimi ukiniambia nini maoni yangu, mimi nakwambia Heche anaendelea kupiga pressure ili aendelee kutengeneza fedha, fedha ambazo yeye anapata kupitia wazungu na watu wa ndani kujijenga chama chao. Heche anatumia fursa hiyo kukusanya fedha kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo yeye mkakati wake wa kwanza kuhakikisha Lissu yupo ndani. Lakini kama Chadema wangeamua kutaka Lissu awe nje, Lissu angeshakuwa nje, kwa sababu baraza la mawaziri kashatengeneza serikali, hauwezi kumfanya chochote kwenye kiti chake. Lakini anasema hapana, tukae turidhiane. Lakini Heche anataka maridhiano afanye yeye. Heche anataka kila kitu afanye yeye. Na bahati mbaya sasa kwenye kula amewageuka wenzake. Na mimi sishangai, kwa msiojua Heche kufika hapo alipofika amefikishwa na Mbowe. Yaani hapa Dar es Salaam Heche alikuwa akija anafikia nyumbani kwa Mbowe. Hata nyumba yake ya kwanza kupanga Heche alipangiwa na Mbowe. Kupelekwa kwa waandishi wa habari alipelekwa na Mbowe. Kutengenezwa alitengenezwa na Mbowe. Hata hadithi inayosema mimi kukatwa ili awe makamu awe mwenyekiti wa vijana nilikatwa na nani? Na Mbowe. Lakini Mbowe alimlipa nini? Alimgeuka, akamshambulia, akamuoa mwenyekiti wake. Sasa bahati nzuri sasa kikundi cha wachawi Umoja wa wachawi haudumu. Sasa Heche siku chache zijazo wataeleza pamoja na haya. Nafikiri nimekujibu vizuri bwana mwandishi.